Swali la tano kwa nahodha. Tafadhali unaambiwa kipaza sauti, ongeza sauti yako ili uweze kusikika kwa uzuri.
Asante. Naitwa Dickson Masanja kutoka Clouds. Job, tunaingia kwenye mchezo ambao umetoka kushinda mechi 6 mfululizo. Inatengeneza kujiamini zaidi au inatengeneza pressure kuendelea kushinda zaidi? Asante.
Vyote na nasema vipo katikati, kwa sababu ukiangalia ile michezo ambayo tumeshinda haiwezi kuwa sawa na mchezo ambao tunakwenda kucheza kesho. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuweza kufocus na kuwa makini na mchezo wa kesho, lakini yote kwa yote ni kuweza kupambana kuweza kupata pointi tatu katika mchezo huo.
Sawa, swali la pili kwa nahodha. Swali la pili kwa nahodha. Ndio michezo 20 ya ligi kuu ya NBC, alama 28, kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mchezo wa dabi una umuhimu gani katika kuhakikisha kwamba mnaendeleza ile momentum ya pale juu na kuhakikisha kwamba mnawafaidi wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu 2025 2026?
Mchezo huo ni muhimu sana kwa sababu ni moja kati ya michezo ambayo tunaishiriki katika ligi kuu. Kwa hiyo tunazihitaji hizo pointi tatu ili kuweza kuendeleza ligi kuu katika nafasi yetu ya kwanza.
Swali la tatu kwa nahodha.
Job, tunafahamu kwamba mmekuwa kwenu katika timu kuna wachezaji ambao wamecheza hizi dabi zaidi ya mara moja, lakini pia ndani ya kikosi chenu kuna wachezaji ambao ni wapya, tunaweza kusema hawajui ladha ya hii dabi. Umuhimu kwa ninyi ambao mmecheza mechi hizi mara nyingi katika mchezo kama huu ni upi?
Kwanza jambo la kwanza ni uzuri kwamba kila mchezaji anaona na kwa sababu ana mitandao, kwa hiyo anaona na anajua umuhimu wa mchezo huu, lakini tunapokaa sisi kama wachezaji kwa pamoja ni kuweza kutia hamasa na kuambiana jinsi gani huo mchezo unachukuliwa. Kwa hiyo kila mchezaji akae afocus na ajue wananchi wanahitaji nini katika mchezo wa kesho, na uzuri tayari kila mtu anaona ile hali. Kwa hiyo tunajiandaa sote kwa pamoja na tutashirikiana kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Sawa, swali la nne kwa nahodha.
Naitwa Ferdinando, natokea UFM. Nahodha, tunakwenda kucheza mchezo ambao ni mchezo ambao kihistoria, na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao una historia kubwa sana na unakwenda kucheza na timu ya Simba ambayo ina wachezaji wengi wapya. Natamani kufahamu nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini vyumbani ama kwenye uwanja wa mazoezi ili kucheza mchezo wa siku ya kesho?
Sasa hivi wachezaji wapya ni wa Simba au kwetu?
Wa Simba.
Yaani kikubwa ni kufocus sisi na timu yetu na kujua mwalimu ametupa mipango gani katika mchezo huo, kwa sababu tunachoamini Simba ni timu kubwa na wana wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye mchezo wowote. Kwa hiyo ni sisi kujiandaa na kufanya maandalizi yaliyokuwa bora kuweza kuwakabili na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Swali la tano na la mwisho, tafadhali tunaomba majibu sekunde. Naomba ulize sekunde.
Sawa, Job, mmetoka kwenye michezo mingi mfululizo alafu mizito na migumu pia. Unakuja mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unafanyika hapa Zanzibar. Kuna namna yoyote ambayo imewaathiri labda kwenye maandalizi na hali zenu kiujumla kiafya?
Kwa sababu tuna wachezaji ambao wanajua jinsi ya kuwarudisha wachezaji kwenye hali yao ya kawaida, lakini pia na mazoezi ambayo tunatrain na mwalimu, kwa sababu tumetoka kucheza michezo mfululizo mfululizo, kwa hiyo anatujua anatupeleka mazoezi ya aina gani na tuweze kujiandaa kwa jinsi gani kuelekea mchezo huu ili tufike tukiwa tuko vizuri. Kwa hiyo hii ni timu kubwa na sisi ni wachezaji wakubwa, tunatambua nini cha kufanya kwenda kuukabili kwenye mchezo.
Sawa, kutokana na ukubwa wa mchezo huu, kapteni hapa akanidokezea akaniambia kwamba anatoa nafasi moja ya swali la nyongeza. Kwa hiyo kama kuna swali la nyongeza, tafadhali ulize. Naona mkono kwa Isaya.
Heshima kapteni wa Simba. Nahodha, mimi swali langu moja kwako binafsi. Hapa mimi swali langu moja kwako binafsi, nataka nifahamu mnawachukua nyota wapya wa Simba ambao wamesajiliwa sasa hivi, wachezaji wazuri, bila shaka kama mwalimu Simba Sports unacheza na wachezaji wengi sana wazuri. Unawachukuliaje wachezaji wapya wa Simba?
Kikubwa alichofanya ni timu yetu kujiandaa vizuri kuelekea mchezo wowote ambao uko mbele